Kwa majina naitwa Ezekiel Thomas Kitosi.
Kaka Ezekiel.
Natokea Bonyokwa, Kimara.
Hebu tuambie kitu gani Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa nilikuja kama masiara. Lakini tangu siku ile nilipokuwa tunakuja hapa nilikuwa na changamoto nyingi sana. Hasa kwenye sekta yangu ya ufundi. Mimi ni fundi. Mimi ni fundi rangi, tiles na vitu vingine. Nilikuwa nikienda kwa mtu labda ameniita niende nikapime kazi. Nikishapima kazi, nikiondoka naenda kununua material mimi naweka site nianze kazi. Kwa mfano nimenunua leo Jumapili, labda Jumanne nianze kazi. Nakuta mafundi wengine wameanza kazi na material nimenunua mimi. So mara moja hata zaidi, yani hata mara 10 nafika. Nikajiuliza hii sababu ni nini? Kama mtu ameniamini akanipa kazi, nikaenda kupima na hela ya material amenipa mimi. Naenda kufunga material, napakia kenda zima ya tiles. Afu napeleka site. Afu ukifika site kesho kutwa unakuta kuna watu wameanza kazi. Afu ule mtu hamuongei tena, ndio ishaisha kwa sababu yeye ndio mwenye kazi. Siku niliyokuja hapa mara ya kwanza nilipofika hapa, nilikuwa nimetoka kupima kazi ya gorofa la mama mmoja hivi. Nikaenda kununua na material. Nikasema hebu ngoja, inaweza kajirudia yale yale, ndo nikajaga hapa. Nilipokuja hapa niko njiani, yule mama akanitumia advance. Natoka hapa kanisani. Yaani natoka hapa yule mama akanitumia advance milioni 3 ya kuanza kazi.
Baada ya kutoka kanisani
Jumapili inayofuata nilikuja hapa nikatoa sadaka ya shukrani. Na Jumapili mbili sijaja hapa, nilikuwa busy sana. Kwa lakini baada ya kuja ile mara ya kwanza, nilivyokuja mara ya pili hapa, nilitoa sadaka ya shukrani na nilipata tabu sana, nilianguka hapa kama watu waliniona, nilikuwa nashindwa kuinuka.
ulikuwa unashindwa kuinuka.
Ndio mimi hapa.
Ndo wewe.
Na nilitoa sadaka ya shukrani siku ile hapa. Namshukuru Mungu tangu siku ile niko busy sana. Leo wenyewe nimekuja hapa, nimesema lazima nifike. Jumapili mbili sijafika. Na naamini nitakuwa ushuhuda mpaka saizi rafiki zangu mimi nafanya nao kazi. Nimewacha hapo site wanafanya kazi. Wananiona mimi kama ni mchawi kwamba imekuwa kuwaje saizi, mbona mimi kazi hazikati na nikipata kazi wanafanya kazi na nawalipa fresh. Kwa hiyo naamini nitakapotoka tena leo hapa nitakuwa ushuhuda mara 100 zaidi na nilivyokuwa hapa.
Amen.
Namshukuru sana Mungu wa mahali hapa.
Hebu tuambie kitu kimoja kitakachotubadilisha maisha yetu. Unaamini kuna utofauti kabla na baada ya kuombewa?
Mkubwa sana.
Wewe mwenyewe ume experience kuna utofauti?
Yaani kiufupi saizi hata maisha yangu naona ni mazuri. Naenda tu fresh. Sina shida tena. Tangu nimefika mahali hapa.
Okay. Unawaambia nini watu wengine ambao maisha yamebadilika lakini hawataki kushuhudia? Waambie neno moja litakalowasaidia.
Kutoa ushuhuda ni wewe unavyoona inafaa. Lakini mimi naamini ukitoa ushuhuda na watu wengine wataamini. Unajua sisi kama mimi na marafiki zangu wengi sana tunazungukwa na watu wengi sana. Wanavyoona tunavyokuja hivi tunafanikiwa, unavotoa ushuhuda na watu wengine wanaamini. Unajua watu wengi, mimi na marafiki zangu wanaenda kwa waganga, tushazunguka sana, tunaenda mpaka Makigoma huko tushaenda kwa ajili hiyo.
Ulienda hadi Kigoma.
Na kuna marafiki zangu tushazunguka sana kwenye makanisa, tushanunua sana maji lakini hamna kitu chochote. Kwa hiyo tunapokuja kama hapa mimi sijatoa kitu chochote. Mimi sijai kumuona hata Jumamosi, sijai kuja kuonana na huyu mtumishi. Nilikuja tu kanisani. Imagine. Lakini leo naona matunda kama haya. Kwa hiyo mimi nawashauri jamani, wengi tunaamini kwamba ili ufanikiwe lazima utumie njia za ushirikina. Bwana, kuna Mungu, Mungu anaweza kukusaidia.
Amen.
Mungu yupo. Sio ushirikina tu. Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zangu, kama una ushuhuda njoo toa ushuhuda ili na wengine wajifunze kupitia wewe. Mimi huyu jamaa sijai hata kuonana naye. Yaani anakuja hapa anaondoka. Sijai hata kuja Jumamosi kuonana naye. Umeona? Kwa hiyo kiukweli naamini nikitoka hapa nitaelemewa zaidi na nilivyoelemewa saizi. Na naamini nilikujaga hapa siku moja akaombea hapa swala la gari.
Amen.
Mimi nikapiga magoti akasema pokea. Naamini huu mwaka nitapokea.
Amen.
Naamini hivyo nitapokea. Naamini hivyo.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, tunza muujiza.
Amen.